Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Tuje kwenye swala la mahusiano. Umesema upendi kuweka mahusiano yako au familia yako wazi. Harmonize sasa hivi amerudi kwa Kajala na amemvalisha pete, siku sio nyingi anamuoa. Kwanza kiupande wako unazungumziaje swala la Kajala kurudi kwa Harmonize sasa hivi?
Mapenzi. Mapenzi. Wanapendana.
Mbona unasema mapenzi huku unacheka?
Ah, ndio we, yale mapenzi makubwa sana we. Wanapendana wenyewe. Mimi sina hata cha kusema, unajua mapenzi bwana, huwezi kuuliza kwa nini eh? Wanapendana.
Watu wanasema Kajala amefuata hela kwa kuwa sasa hivi ameishiwa, haonekani kwenye movie, ndio maana ameamua kurudi.
Harmonize sasa hivi ana hela?
Sijajua sasa.
Sijui mwenzangu, labda mimi sijui kwa sababu sifuatilii. Mimi sifuatiliagi, sijui. Kweli.
Ila ni mapenzi.
Mimi naona kama wanapendana. Sasa kama wana mambo yao pale, mtu kaenda ana njaa zake, hayo sasa mengine. Mimi najua wanapendana, vijana wameamua wenyewe, basi sawa.
Dagea, wewe ni Muislamu?
Yes.
Okay, sawa. Kwenye imani ya dini ya Kiislamu inamruhusu kijana au msichana wa Kiislamu kufanya ishara ya msalaba kama kushukuru?
Hapana, labda kama yani sijui nisemeje. Labda kama amefanya tu. Yani amefanya kama vile Mkristo anavyoweza kusema. Unajua kuna Mkristo mwingine anaweza akatokea kitu akasema astaghfirullah, unaelewa? Yani labda kama amefanya tu, yani kama amefanya, lakini akiwa anaabudu yuko serious, hawezi kufanya hivyo. Yani labda amefanya tu katika mambo ya kawaida.
Kajala na Harmonize siku ya kuvalishana kwao pete hawakumtegemea Paula kuhudhuria, lakini Paula alihudhuria, na alipohudhuria Harmonize alionyesha kufanya ishara ya msalaba kama kushukuru. Watu wakaanza kumjaji kutokana na kile kitu ambacho anakifanya. Ndio maana nikakuuliza inaruhusiwa?
Hakuwa serious. Hakuwa serious.
Ilivyokuwa pale inavyoonyesha hakuwa.
Hakuwa serious. Ndio maana nakwambia yule si Muislamu yule. Akiwa anaabudu hasa anaomba Mungu kwa imani yake, hawezi kufanya vile. Japo Mungu ni mmoja. Sawa eh? Yaani mtu mwingine Muislamu mwingine anaweza katokea kitu akasema Yesu wangu, lakini anasema tu. Umeelewa eh? Yaani hamaanishi, lakini akiwa kwenye ibada zake hawezi kufanya hivyo.
Kwa tusimtegemee Harmonize kuingia kanisani kwa sababu ya Kajala.
Lakini sijui, nakwambia mapenzi yana mambo mengi. Sijui, inawezekana. Inawezekana.
Inawezekana.
Wewe unaamini kama binadamu tunabadilika eh?
Kwa inawezekana ikatokea tu.
Inawezekana kabisa. Inawezekana.
Lakini watu wanasema Kajala hajaachwa kutokana na aliwahi kuolewa ndoa ya Kikristo. Kwa kidini dini haruhusiwi tena kuolewa ndoa ya pili.
Aliolewa na nani?
Aliolewa ndoa ya Kikristo iliende tangaza? Hapana.
Mwanamke.
Kuna mwanaume mwingine.
Kwa hiyo sasa itakuwaje? Labda Bomani eh? Bomani anafunga.
Hapo sijui. Bomani inaruhusiwa.
Bomani anaweza kufunga au ya Kiislamu anaweza kufunga.
Ila ya Kikristo kwa sababu alishaolewa.
Na afunge. Alishaolewa. Kama kweli aliolewa kabisa kwa ndoa, afunge.
Aliolewa kwa ndoa na picha zikaonekana.
Basi kama ameolewa kwa ndoa, picha zimeonekana, huyo hafungi ndoa ya Kikristo. Huyo aidha Bomani au ya Kiislamu.
Kwa tumtegemee kumuona Kajala akija huku kwetu.
Kwa Waislamu. Aje, kwani kuna ubaya gani? Aje.
Hamna tatizo. Okay.
Mungu mmoja, Mungu mmoja.
Sawa. Baada ya Kajala na Harmonize kuvalishana pete, Paula alitokea na alionekana, ila siku ya pili yake aliposti picha ambayo inamuonyesha yeye na baba yake ambaye ni Prefunk pamoja na mama yake. Hii inaonyesha kuwa alitokea tu kumsupport mama yake, lakini hakuwa na nia ya kuwepo kwenye ile issue yao.
Labda tu yeye anachoamini kwamba mama na baba yake yani.
Kwamba yule ndo mama na baba yake, huyu hapana.
Huyo yule ndo baba yake mzazi, huyu ndo mama yangu. Yaani hawa ndo wazazi wangu.
Ila Harmonize hawezi kuwa mzazi wake.
Hawezi. Sasa si baba wa kambo.
Ila baba wa kambo ni baba.
Inategemea kwa sababu Paula mkubwa, angekuwa Paula ni mdogo. Yaani ndio yuko mdogo, labda anamsomesha, anakalea vile kaka kadogo mpaka anakuwa mkubwa. Hapa tungesema huyo baba. Mtu kamkuta na mambo yake yule.
Kamkutana?
Na mambo yake mkubwa kabisa. Yaani haiwezi yani kumshtua sana Paula.
Hawana ile bonde ya ubaba kwa sababu Paula ashakuwa. Yaani amemkuta yule mtoto mkubwa.
Kwa Paula hawezi kumuita Harmonize baba kabisa.
Anaweza kwa sababu ya mama. Si unajua mume wa mama baba atamuita au atamuita anko, atamuita baba.
Na tukimwangalia ilitakiwa awe shule sasa hivi, tunashangaa bado yuko mtaani anazunguka. Mara tusikie anataka kufungua biashara, hiyo biashara mara Harmonize ametia mkono wake na nini. Ina maana tena Paula sasa hivi shule ndo basi.
Lakini kama mliwahi kumsikia mama yake mwenyewe aliwahi kusema, Kajala anakumbuka, aliwahi kusema hivi. Aliwahi kusema kama mwanae yeye akiwa umri kama ule, yeye alikuwa shazaa na wala alikuwa hasomi na maisha yameenda tu. Kwa hiyo nafikiri hata swala la shule kwa mtoto wake yeye alimsumbui kwa sababu yeye mwenyewe umri ule ashazaa na ndio hivyo yuko na maisha yake na aliweza kumlea mwanae. Kwa labda pengine ndio maana mwanae kashamaliza form 4 form 6.
Amesema form 6, alitakiwa awe chuo.
Alitakiwa chuo. Labda mamake ameona sio issue, labda ameona elimu ya mwanae form 6 inatosha. Ila sijui, nimesema tu, lakini mzazi mwenyewe.
Kiupande wako unaweza ukaruhusu binti yako akabaki nyumbani kiwa anatakiwa awe chuoni
Kwa mimi siwezi. Kwa mimi siwezi.
na kumwacha binti yako aingilie mahusiano yako
Wewe anaanzaje? Unanionaje? Mimi siwezi. Siruhusu, yani siwezi kumpa mwanangu nafasi hiyo.
kabisa?
Haiwezekani.
Asante kwa muda wako bwana Dagea. Dagea, utuambie kwanza hii biashara inapatikana wapi? Dagea, hujawahi kuweka hivi vitu mitandaoni, tunataka tufahamu.
Mimi biashara yangu nafanya mwenyewe kwenye gari yangu.
Kwa muda wote mtu akiwa anataka akupigie simu
Ananipigia simu, nataka vijora, sio na shughuli, sio na nini, nampelekea. Kuna hivi vya batiki ambavyo vimeingia sasa hivi vizuri sana, vinakuwa na mitandio. Hivi natengeneza mwenyewe. Yaani mtu akitaka ananipa oda namtengenezea. Kuna sehemu
na maua anakupa, nataka maua fulani,
pae maua fulani namtengenezea. Wengi nawatengenezea, lakini wale watu wangu wale. Si unajua mimi sipendi. Mimi sipendagi yale mambo. Naonaga aibu.
unaonaga?
Aibu.
Lakini huko Uswahilini na kinazai.
We huko ukinikuta anga zangu. Balaa huko.
Asante bwana, tulikuwa na Dagea na tumepiga naye story, na ukumbuke tu amekwambia hivi vijora vinapatikana ikiwa anatakiwa awe chuoni
Kwa mimi siwezi. Kwa mimi siwezi.
na kumwacha binti yako aingilie mahusiano yako
Wewe anaanzaje? Unanionaje? Mimi siwezi. Siruhusu, yani siwezi kumpa mwanangu nafasi hiyo.
kabisa.
Haiwezekani.
Asante kwa muda wako bwana Dagea. Dagea, utuambie kwanza hii biashara inapatikana wapi? Dagea, hujawahi kuweka hivi vitu mitandaoni, tunataka tufahamu.
Mimi biashara yangu nafanya mwenyewe kwenye gari yangu.
Kwa muda wote mtu akiwa anataka akupigie simu
Ananipigia simu, nataka vijora, sio na shughuli, sio na nini, nampelekea. Kuna hivi vya batiki ambavyo vimeingia sasa hivi vizuri sana, vinakuwa na mitandio. Hivi natengeneza mwenyewe. Yaani mtu akitaka ananipa oda namtengenezea. Kuna sehemu
na maua anakupa, nataka maua fulani,
pae maua fulani namtengenezea. Wengi nawatengenezea, lakini wale watu wangu wale. Si unajua mimi sipendi. Mimi sipendagi yale mambo. Naonaga aibu.
unaonaga?
Aibu.
Lakini huko Uswahilini na kinazai.
We huko ukinikuta anga zangu. Balaa huko.
Asante bwana, tulikuwa na Dagea na tumepiga naye story, na ukumbuke tu amekwambia hivi vijora vinapatikana.